Serikali kupitia Wizara ya Elimu imeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wote waliofanya mtihani wa darasa la nane mwaka jana wanajiunga na kidato cha kwanza. Akizungumza katika kaunti ya Bungoma, katibu katika Wizara ya Elimu anayesimamia vyuo vikuu Simeon Nabukwesi alidokeza kwamba wazazi wengi wa eneo hilo hawazingatii masomo ya wanao, huku akiwahimiza wawajibike kuwasomesha.
Almost all the counties have completed 100% the CBC phase 1, and we are ready to start phase 2, which we discussed about a week ago with our teams. And it happens that there are about 6 classrooms that are not yet, or rather 6 schools that have not completed their classrooms in Busia.
Aliongeza kwamba serikali imeweka mikakati kuhakikisha kila mwanafunzi anapata elimu ya msingi. Alitoa wito kwa walimu wakuu kuwaruhusu wanafunzi wanaotoka katika familia maskini kusalia shuleni huku wazazi wao wakitafuta karo.
It is in the interest of the government, and of course it's the government policy, that all children go to school. Some principals also don't care, so they send away students for lunch money, and that becomes a reason for students to keep off school because they make free secondary education unaffordable.
Kwingineko, katibu huyo aliwaonya wanakandarasi wanaojenga madarasa mapya chini ya mfumo wa CBC kukamilisha ujenzi huo kwa wakati ufaao, akisema hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya wanaokosa kutimiza jukumu hilo.
And we are telling those who have the capacity to be contractors to be truthful, to take what they can manage so that they don't let down our institutions and our government.
Wizara ya Elimu imekuwa mbioni kuhakikisha kuna madarasa ya kutosha katika shule za upili kabla ya kundi la kwanza chini ya mfumo wa CBC kujiunga na Junior Sekondari. Faith Ndeto, Undugu TV.